Tunaita Baba yetu mwenye iko mbinguni. Paske Baba yetu mwenye iko mbinguni ni nani?
Ni Mungu ndiyo.
Yesu Kristo. Baba yetu aliye mbinguni ni nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Na ndiyo maana tunaanza programu yetu na maombi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe. Wewe ndiye Mungu wa kweli. Wewe ndio unanyesheshaka mvua, tena ukipenda unaleta jua, ukipenda unalinyesha mvua, yote ni vyako, iwe mvua iwe jua, yote inakusifu Yesu Kristo. Na ndiyo maana na sie Yesu tumesimama hapa kwa jina lako, maana tunakia tukuza ukubwa wako Yesu. Acha basi Mungu, tunapoanza programu yetu hii, uwe pamoja nasi na kuanza na kumaliza ni katika uwezo wa jina lako Yesu Kristo. Amina.
Amina, amina.
Haleluya, haleluya. Hey, jana tulisema kwamba leo tunakuya choma choma kuchoma choma. Mafundisho yote ya balozi tunakuya ichoma choma.
Ndiyo,
Balozi wote wenye washakuya panga huku Chala mumadini na mumisomo mbalimbali, wote tunakuya wachoma choma.
ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amina,
Ndio maana sie tumesimama hapa, hatuogope mvua, hatukuogope na we mlozi mwenye uko kule. Amina, amina.
amina.
Na hata kama vyombo vyetu vinakata, sie tunaendelea paske Yesu akukuwaka na vyombo, sijui ile kweli.
Ndiyo, amina.
Amina, amina, amina. Ndio maana sasa mbele ya kuanza programu yetu, ninapenda ninawapatia hapa mtumishi wa Mungu mwenye iko tresho, anasemaka kweli, akuyesimama kwa hii micro.
Sema
Wewe njoo.
amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo kwa siku ya leo tunakuya programu yetu, na jana tulikuwa hapa tukasema mambo machache, na siku ya leo Mungu ametupatia neema ili tuweze kusimama hapa tuambie kweli.
Existe autorité.
Hakika kabla ya yote tutapresente kwanza Mungu wetu.
Oui. Wewe.
Hakika Yesu Kristo ndio Mungu wetu, mbali yake hakuna Mungu mwingine.
Oui. Hakuna Mungu mwingine, wengine wote ni Oui.
Mbali yake wa Mungu wengine ni wa demo, ni waumbwa.
Ce sont des démons. Wewe.
Kwa hiyo kabla ya yote tutaanza na maombi.
Tushaomba.
Hakika Mungu ametupatia autorisation ili tuweze kusimama hapa.
Ndio, ndio.
Hakika sie tuko kundi la Yesu Kristo.
Ndio, ndio.
Jana tulisema hivi, makanisa yote iko hapa kurope Chala ama kando kando, yote ni ya shetani, ni ya shetani.
Oui. Wewe, wewe. Aha. Ndio tulisema makanisa yote ni ya nani? Ya shetani.
Hakika sie ndio tuko na kweli, na sie ndio tuko wanafunzi wa Yesu Kristo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo niko na mambo machache ambayo napenda niwaambie.
Aha. Sema baba, sema baba.
Kila kanisa ama kila sinagogi yote iko hapa Chala ya kubatiza watoto wadogo wadogo ni ya shetani.
Aha. Aha. Ni ya shetani.
Kila kanisa ama kila sinagogi yote iko hapa Chala ambayo inakataza watu vyakula ambavyo Mungu aliumba, ile kanisa nao ni ya shetani.
Oui. Ndio.
Kila kanisa ama kila sinagogi yote iko hapa Chala ya kusema ya kwamba Yesu Kristo haiko Mungu, ile kanisa nao ni ya shetani.
Autorité, autorité. Ndio.
Kila kanisa ama kila sinagogi yote iko hapa Chala ya kwamba Maria wa Katolika, ile kanisa nao ni ya shetani, kwa sababu Maria wa Katolika ni pepo mkubwa.
Aha. Ndio. Ndio, ndio.
Wengine jambo ndio hii, kila kanisa ama kila sinagogi yote iko hapa Chala iko kwa grifu ya msalaba, ile kanisa nao ni ya shetani.
Ndio. Oui. Aha. Ndio, ndio, ndio.
Kila kanisa ama kila sinagogi iko hapa Chala ya kusema ya kwamba mkamate mashapele, ile mashapele ndio maprotection yenu, ile kanisa nao ni ya shetani.
Aha. Ah. Ni ya shetani kweli kweli.
Kwa hiyo yule ambaye atakuwa anauliza anakuja tuuliza, tutamjibia kulingana na maneno ya Mungu.
Aha. Ah.
Kila kanisa ama kila sinagogi yote iko hapa Chala ya kubatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ile kanisa ni ya shetani.
Ndio. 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 Na la Mwana. Oui. Ndio.
Na kila mwenye alibatiziwa kwa ile ubatizo atakufa nenda katika moto. Kila kanisa ama kila sinagogi yote iko hapa Chala ya kusema ya kwamba mtu akiamini Yesu akifaa udhaifu kidogo, hapo hapo Yesu anamkataa, yaani wokovu yake anaipoteza. Ile kanisa nao ni ya shetani. Kwa hiyo ukakuwa na ulizo, unakuja tuuliza, tutakujibia kulingana na maneno ya Mungu. Kila kanisa ama kila sinagogi iko hapa Chala Enye na wazunguruka kwa hapa yote ni ya shetani. Sofe sie na wandugu yetu na wao wanahubiriaka sasie. Mengine jambo ndio msikie. Paske washa tudanganya siku ya mingi. Yesu Kristo ametutuma hapa tuje tuambie kweli. Kila kanisa ama kila sinagogi yote iko pachala enye nasema ya kwamba kama mtu ashike sabato ataenda katika moto.
Aha.
Tunasema ya kwamba ile kanisa nao ni ya shetani.
Voila, voila. Ndiyo, ndiyo.
Ni ya shetani kabisa.
Ndiyo.
Tunakuya waambia kweli.
Ndiyo.
Na kila mwenyiko ndani ya ile kanisa atakufa anaenda katika moto.
Ndiyo.
Yaani Yesu Kristo amjue. Kwa hiyo ukakuwa na ulizo, unakia tujibia, unakia tuuliza, tutakujibia kulingana na Biblia.
Wokovu, wokovu.
Kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa pa, nani kuropa chala ya kusema ya kwamba wokovu iko na mwisho, ile kanisa nao ni ya shetani.
Oui. Asema ukifanya dhambi unaenda kumoto.
Wanasema ya kwamba ukafanya dhambi kidogo, we Mkristo ukafanya dhambi kidogo, nushamini Yesu, mara moja Yesu anakukataa.
We Mkristo, we Mkristo. Mikro njo nakatala.
Ile kanisa ni ya shetani. Na jambo ambalo napenda niwaambie njoo hii.
Ndiyo, ndiyo.
Kila kanisa ama kila sinagogi yote iko pachala ya kukataza watu pombe, wanasema ya kwamba pombe ni dhambi.
Mulini shanjia.
Ile kanisa nao ni ya shetani.
Sema na Yesu alikunyaka.
Na Yesu Kristo alikunyaka kupombe.
Sema sie tunahukumu ulevi.
Na wanafunzi wa Yesu nao walikunyaka kupombe. Kwa hiyo kila mwenye iko na ulizo akiwa tuuliza, tutamjibia kulingana na Biblia.
Endelea baba. Kaka.
Sie ndio tuko na kweli. Na kila kanisa yote ambayo inajiita hapa inasema ya kwamba niko na kweli, ile kanisa ni ya shetani. Paske sie ndio tuko na kweli.
Ilaaniwe.
Kila kanisa yenye iko hapa Chala ya kusema ya kwamba hayo ndio iko na kweli, ilaaniwe kwa njia leo, ilaaniwe.
Ne. Ndiyo, ndiyo.
Kila kanisa, mnarudilia tena, kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa Pachala ya kubatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Iko hayo peke babangu. Watu nimekuwa donge.
Nasema kweli, haki ya Mungu, ile kanisa ni ya shetani.
Tia pale kwanza nani? Mwenyeko naulizo.
Ile kanisa ni ya shetani, kwa sababu usikuwe kule unasema ya kwamba tunadanganya na haukuyeuliza. Na kama haukuyeuliza, wewe wa shetani.
Ndiyo baba. Sho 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 sho. Ndiyo, ndiyo. Amen, amen.
Wewe wa shetani.
Predicateur.
Tunawaambia wazi, kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa Pachala ya kubatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ile kanisa ni ya shetani.
Ndiyo. Oui. Nakatala baba. Ya utatu, utatu. Ndiyo baba.
Na kila mwenye alibatiziwa kwa yao ubatizo atakufa nenda katika hukumu.
Ndiyo babangu.
Lingine jambo ndio msikie.
Ndiyo.
Kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa Pachala ya kusema ya kwamba Mungu ni tatu, yani Trinite.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ile kanisa nao ni ya shetani.
Ambu kuna Mungu Baba.
Wanasema ya kwamba kuna Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Oh. De.
Ile kanisa ni ya shetani.
Oh. Ni ya shetani.
Kwa njia leo ilaaniwe.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo ukakuwa na ulizo kule, unataka tuuliza, tutakujibia kulingana na Biblia.
Ndiyo, ndiyo.
Kusema kweli wa ndugu yangu, sio ndio tuko na kweli, tunakuwa waambia kweli.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo mimi naachia kwanza hapo, tunakaribisha mtumishi wa Mungu atuambie mambo ambayo inabaki. Karibu.
Tayarisha tu. Kila mtu yoyote mwenye amepinga venye ndugu yangu amesema, uko mlaaniwa.
Ndio,
Maana vyote venye amesema ni kweli.
ndio
Na kama umemupinga, ero ujue gisi jina yako iko muliste ya wote wenye watendaka kwa shetani. Paske yote yanasema ni kweli. Kila mtu yoyote mwenye anakuta tunadanganya, ukionesha mabongo yetu, si hatugombanake, lakini tunasemaka kweli ya nani? Ya Yesu Kristo.
ya Yesu Kristo,
Ndio maana tunabaita.
ndio
Jana niliwaambia bapastere benu, barevera benu, bapadri benu, bakire benu, niliwaambia wote wenye biko hapa Chala wote ni banani?
ni bashetani, ni bashetani.
Ba shetani. Amina, amina.
Amina, ni bashetani.
Nilisema wote ni banani? Ni ba shetani. Hasa kama biko kule banja jitokeza mumoya mumoya.
Kanisa yote ya kuheshimu siku ya Sabato ni ya nani? Ya shetani. Kanisa yote nyikomo bakadeti ni ya nani? Ya shetani. Kanisa yote nyikomo baskuti ni ya nani? Ya shetani. Kanisa yote nyikomo bajia ni ya nani? Ya shetani. Kila kanisa ya kuomba Maria wa Katolika ni ya nani? Ya shetani. Kanisa yote ikomo Papa wa Roma ni ya nani? Ya shetani. Kanisa yote nyikomo bakire ni ya nani? Ya shetani. Kanisa yote nyikomo batumishi bakuvala makole ni ya nani? Ya shetani. Kama ni kanisa yako ni ya nani?
Ni ya shetani.
Kila kweli kweli tunawaambia kweli. Kanisa yote yenye mtaona muko barevera wa kuvala makole, wale barevera ni maharamu gisi Biblia inawaita. Na leo tunawalaani kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Sie ndio tunatangazaka kweli ya nani? Ya Yesu Kristo. Amina, amina, amina. Kila mtu yoyote aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mwenye alikubatiza ni shie, ni imbwa.
Amina.
Eske watu iko nanisikia? Ni akose nirudilie mwacho. Nirudilie mwa ile. Kila mtu yoyote mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mwenye alikubatiza ni haramu na ni imbwa, jinsi Biblia inasema.
Amina. Amina.
Na siku utakufa, mwenye atakuharibisha wa kwanza ni nani? Ni shetani. Ndio maana mwenye anakuta tunadanganya, tunawaita mukuye onesha, mukuye hapa.
Mkiuliza.
Mukuye hapa, msikuwe nasema tuwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunawaita mukuye mtuambie kama vile mnavitosheka wapi mu Biblia. Tunawaonesha kweli ya munini?
Ya Biblia.
Ya mu Biblia. Amina, amina, amina.
Amina.
Kila kanisa yoyote yenye iko mo bakire, yenye iko mo ba abe, yenye iko mo ba archevêque, yenye iko mo ba pape, ni ya nani?
Ni ya shetani.
Ni ya nani? Ni ya shetani. Bapape bote ba mwaibu tembo, ba archevêque ba mwaibu tembo bote, bakire ba monseigneur, wale bote ni bikororo, haiko batumishi ba Yesu Kristo. Munipatie verse kwenye Yesu aliachaka monseigneur. Nani njo alikuwaka monseigneur mu Bible?
Wapi?
Nani njo alikuwaka kire mu Bible?
Wapi?
Nani njo alikuwaka pape mu Bible?
Wapi?
Ndio maana tunawaambia wale wote ni watumishi wa nani? Wa shetani. Amina, amina, amina.
Amina.
Wale wa kuitoa mwa ile majina huko mwa ile makanisa, utakufa unapotea.
Ndio.
Frere, ndugu yangu ametoka kusema hivi, anasema hivi, wanakuwa wanatudanganya huku, wanasema oh, wakati mtu aliamini Yesu aseme Mkristo, akekuwa Mkristo ero akifanya kazambi kadogo ero pale atakufaka naenda mumoto. Tunawaambia kweli, musikie. Mwenyewe anapenda kujua kuya, tunakwambia kweli ya Biblia hivi njoo iko. Wewe Mkristo, hata ulikufia wapi, hata ulikufia muzambi gani, utaenda mbinguni. Lakini Mkatolika, lakini mudive, hata muera mwenye akikufa sai na ametoka mchisomo ataenda wapi? Ataenda kwa shetani. Lakini sie Bakristo wa Yesu, watoto wa Yesu, hata tulikufia wapi tunaenda wapi?
Mbinguni kwa Baba.
Amina, amina, amina.
Amina.
Mwenye iko na ulizo kuya.
Kuya uliza.
Kama unaona tunadanganya kuya.
Ndio.
Na kama unapita huko lashe unaogopa hapa nani? Sikia kamata mikro.
Nani?
Sie tunasomaka njo Bible. Watu hawatudanganyaka mbo. Wamabibule riri helezaka siwe ndingiro mo bwami wa Mungu. Vile vinaandikiwa wapi? Eh? Olubulani lwa nyoko we. Eh? Tunarudilia mwacho.
Ndio.
Mkristo hata alikufia wapi? Anakufaka anafika wapi? Mbinguni. Kufika mbinguni haiko juu ya comportement ya mwanadamu. Biblia inasema mwenye ameamini Yesu ana uzima wa nini?
Wa milele.
Uzima wa milele ni kitu kenye hakina mwanzo, hakina nini? Hakina mwisho. Hasa kama unakuta sisi tunadanganya, kuya hapa.
Kuyauliza.
Wewe kufanya maombi ya 40 jours, unaendaka mujene, unaenda mukareme. Aseme tuko na kareme, tuko nafanya maombi ya 40 jours. Wewe nikwambie, mwa ile kisomo chako uko napoteza muda yako bure. Eh? Wewe enda, uko napoteza muda yako nini? Bure. Sie lakini sie wa Kristo. Sie wa Kristo. Mkristo hata alimanifeste udhaifu ya namna gani, anakufaka naenda mbinguni.
Na lola.
Amina, amina.
Amina.
Lakini kila mwenye iko na chapele, iko nasoma chapele, baba uniombee nini, uniombee nini, uniombee. Anasema mie siibake, mie ninaheshimu siku ya Sabato, mie nafanya nini? Vile vyote ni bure, Kama uyakaitika Mungu mwenye sie tuko na kia kuhubiri leo.
Bure.
Amina, amina, amina. Ndio maana ninawaambia leo, kufika mbinguni haiko juu ya comportement. Kweli ya Biblia njoo hii, tunaita kila mwenye iko na ulizo. Kila kanisa ya hapa Chala ya kusema gisi pombe ni zambi, ile kanisa ni ya shetani. Nirudilie macho.
Ndio.
Akosa ndio watu wasikie bie. Paske reverend inakuwa anatuambia usikunye usikunye. Na Yesu alikunyaka na wanafunzi. Kama unapenda ujue, sie tunakusomea mu Biblia.
Ndio.
Sie tutakuonesha kweli ya Biblia.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kila kanisa yote ya kusema pombe ni zambi ni ya nani? Ya shetani. Juu na Yesu alikunyaka na wanafunzi wa Yesu walikunyaka.
Ndio.
Na divai ya meza ya Bwana haiko zile ya kule kwa Alfa, lakini ni nini? Ni pombe inatayarishiwaka.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kila kanisa yoyote yenye iko hapa ya watu wa kusema waseme aseme Mungu iko na mama, aseme mamake Mungu njo nani?
Ndio. Ndio. Njo Maria.
Ninawaambia muko wapinga Kristo.
Wapagani.
Biblia inatuambia nini? Wakati Mungu Biblia inasema katika mwanzo Mungu aliumba mbingu na nini?
Na dunia.
Lakini unasema mama utuombee, mama utuombee. Mbona Biblia haiseme katika mwanzo kulikuwa mama na mama akazala Mungu na Mungu akaumba mbingu na dunia? Kila kanisa yoyote yenye iko hapa ya kusema kwamba Mungu iko na mama ni ya nani?
Ni ya shetani.
Ni ya nani?
Ni ya shetani.
Ile kanisa ni ya shetani. Ndio maana tunawaambia magharibi ya leo, Maria wa Katolika ni pepo mkubwa.
Ndio.
Maria wa Katolika ni nini? Pepo. Pepo mkubwa. Tunamkanyakia kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Malkia nyogo nyogo tuombee. Malkia nyogo nyogo tuombee. Tunamkanyakia kwa jina la nani?
La Yesu Kristo. Amina.
Ilikuwa problemu ya singa. Maria wa Katolika, wengine wanasema alikuwa kabikira. Tunawaambia kweli, ule Maria wa Katolika haiko njoo mu Biblia. Maria wa Katolika ni pepo mkubwa ya Warome. Anakuwa anabadanganya aseme walikuwa wanadanganya wengine ambapo iko nafika kule Itave, watu wanaenda hiyo ambapo Maria iko nafika kule Itave. Watu wanaenda wanaongoka, ambo mama njoo ule, ambo mwangalie kule mjua, ambo njoo ule anatokea mjua, njoo ule, njoo ule, njoo ule. Unaona mama wanalia, mamangwe, mamangwe. Mamangwe. Kumbe walienda jua nyuma gisi ni mlozi wa wicha njoo mwenye iko nafika hayo. Haiko Maria wa Katolika, haiko Maria Plito wa Biblia. Me Biblia sie inatuambia mwenye alikufia mu Yesu harudi yake. Nyewe bakuzania kwamba ule mwenye alikuwa anafika kule njoo mama yake Yesu, mnadanganyika. Alikuwa pepo mkubwa na tunamkanyaga kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Tunamkanyaga kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Mwacha nibambie, Maria wa Katolika haiko njoo mwenye iko mu Biblia. Ule wa Biblia, Biblia inasema alizalaka. Wengine Wakatolika wanasema yeye ni bikira. Bikira nini? Maria. Bikira nini? Maria. Mesie tunawaambia wa Biblia alizalaka kubakiaka bikira. Alizalaka watoto wengine. Josefu alimkamataka. Josefu akafanya migulu yake hivi. Maria akalia aseme aye aye, ubikira wake bukaisha, akazala na watoto wengine. Na wale watoto tutabambia hapo seklo Biblia kumunyatakuya uliza. Maria wa Katolika haiko njo Maria mu Biblia, ni pepo ya Barome. Tunamkanyakia leo kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Haleluya.
Amina.
Tunapokea kila mtu mwenye iko na ulizo. Nani je iko na ulizo? Mwenye iko na ulizo kia jiandikisha hapa. Uko na ulizo frère? Okay. Ulizo.
Aseme kulasi kwa.
Niko navata mie longe venye niko nawaambia hapa, niko nawaambia bila kukuwa na kuya kwenye kunaheshimia. Kesho tupande Goma, tuende fundishia Goma, tuone kama mafundisho ya Yesu. Na hapa kungali pia. Kesho tupande na nyie, tupande Goma nao bila kwenye kuko pienjo kwenye kuna kuya nye watu wa Mungu naro tena munakuya Kwenye mashetani ndio kumbe tunapandia kule nero nani nakuwa bien haiko vile mia vyangu njo vile.
Bon. Tunaita mtu mwingine mwenye iko na kesho anasema sie twende Goma. Sasa twende fa Goma nini?
Nini?
Sie tuko watu wa Butembo. Marke chapitre 16 verset 15 inasoma Yesu anasema muende muhubiri pahali popote.
Pote.
Kama ni Goma tutaenda kayo bila saa hiyo.
Ndio.
Anasema twende Goma hivyo tufanye nini? Twende fa nini Goma?
Twende fa nini sasa?
Twende fa nini?
Nini?
Nini? Sie Mungu alipenda tushimame hapa.
Ndio.
Paske njoo ile tunawaambia msikie kweli. Un chrétien Mukristo apotezake wokovu kisi kubiko na badanganya mu visomo vyenu.
Ndio.
Na sie tunabambia kweli, kanisa ya kweli na watumishi wa kweli wa Yesu ni mie na bandugu yangu wote.
Ndio. Amina.
Wale wengine wote wenye biko mu visomo ni banani?
Ni mashetani.
Amina, amina, amina.
Amina.
Wakati Yesu atakuyaka, S'il vous plaît, prenez ceci.
Ndio.
Wakati Yesu atakuyaka, siku atakuyaka leta watu bake, atakuyaka kwanza, anakia tuleta mie na bandugu yangu wote.
Ndio. Amina.
Me wale wote wenye wanakuwaka mu visomo vye biko mu bajia, wenye visomo vye biko mu bakadeti, visomo vye biko mu baskuti, vile visomo ni vya nani?
Ni vya shetani.
Kila kanisa ya kuheshimia siku ya Sabato ni ya nani?
Ni ya shetani.
Haiko kanisa ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Mwenye anakuja tunadanganya tunamuita hapa.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kila kanisa yoyote ya kukataza chakula ni ya nani?
Ndio.
Ya shetani. Kanisa yote ya kukataza watu wasikule nyama ya nguruwe ni ya nani?
Ni ya shetani.
Kama ni kanisa yako ni ya nani?
Ni ya shetani.
Lakini sie tunawaita kila mwenye iko na kesho, wewe kuya tuuliza. Paske vyote yenye tuko nasema biko munini? Mu Biblia. Amina, amina, amina.
Amina.
Ukiona kanisa yenye iko mwangalie mwa hii mafoto hapa. Watu wiko nasema mbona alikia na mafoto, mafoto njo zile. Mwangalie Yesu mwenye mnatiaka mu masalo. Yesu njo ule iko navuta tumbako. Yesu njo ule havale. Yesu njo ule iko buche.
Ndio.
Njo ule mwenye mnatiaka mu masalo zenu. Ndio maana ninakwambia kila mtu mwenye iko na foto ya Yesu unasema njoo Yesu msalo yenu. Muende katakata, muikatekate, muitie muwese. Ile haiko njoo Yesu wa Biblia. Amina, amina, amina. Ukiona chisomo cha chiko kwa msalaba vile ni ya nani? Ya shetani. Uko na ulizo? Okay. Wa kwanza mwenye uko na ulizo, enda jiandikisha kwenye ule papa, s'il vous plaît. Upane jina yako. Hakuna stilo. Kwenye huyu papa, directeur, ule ndio directeur wa programu. Okay, amina, amina.
Amina.
Kanisa yote yenye iko mabajia ni ya nani?
Ni ya shetani.
Yenye iko mabaskuti ni ya nani? Ya shetani. Yenye iko mabakadeti ni ya nani? Ya shetani. Yenye iko mabarevera ni ya nani? Ya shetani. Sie watoto wa Yesu, kila mwenye haya batiziwa kwa jina la Yesu angali katika nini?
Katika dhambi.
Amina, amina, amina.
Amina.
Eske baskuti biko hapa? Wale baskuti njo bamwizi ba makuku. Amina, amina.
Amina.
Baskuti wote ni bamwizi ba nini? Ba makuku. Wajia ni bambaraga wote banazalanaka kule. Amina, amina, amina.
Amina.
Kanisa yote nyiko bajia ni ya nani? Ya shetani. Ndio maana nyie wote tunabaita kila mtu akiyeuliza kesho. Mwenye iko na kesho karibu, fikia kwenye papa pale. Fikia kwenye papa uandikishe jina yako, ana wewe utakia kamata mikro.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Muangalie mafoto. Kila kanisa yoyote yenye banabarikiaka mariaji ya mwanaume na mwanaume ni ya nani?
Ni ya shetani.
Mwanaume na mwanaume wapandaneko. Na Bichiru inasema amen.
Bichiru.
Bichiru. Na Biblia inasema alaaniwe mtu anayefanya tendo ya ndoa mwanaume kama mwanaume kama na yeye.
Ndio.
Aseme afanye nini? Alaaniwe. Hata kisomo cha Yesu kinabariki mariaji ya mwanaume na mwanaume. Amina, amina, amina.
Amina.
Kanisa yote ya kubariki mariaji ya mwanaume na mwanaume ni ya nani?
Ni ya shetani.
Kanisa yote ya kukataza chakula fulani ni ya nani? Ni ya shetani. Kanisa yote ya kusema siku ya kuenda kuchisomo ni samedi ni ya nani?
Ni ya shetani.
Aseme siku ya kwenda kuchisomo ni samedi tu, ile ndio siku ya kwenda kuchisomo. Wale ni wapagani, ndio maana wale wa pastor tunawaita hapa. Wale wenye wanasemaka siku ya kwenda kuchisomo ndio samedi. Amina, amina.
Amina.
Okay, tunaita mwa kwanza mwenye iko na kesho. Karibu.
Ndio.
Okay, merci. Kia ukie huku. Tunapokea wa kwanza mwenye iko na ulizo. Paske tu unasema kweli. Amina, amina.
Amina.
Okay.
C'est parce que mimi nauliza mutaniambia jina ya chisomo wenu juu nikielewe bien. Wakati mtaniambia jina Ndapima kuweza kuwarépondre. Ndabauliza question moja wakati mtaniambia jina ya kisomo.
Bona si ava tukukamata micro, mpatie hata micro. Ava tunasie tukujibie. Na wewe tujibie, Yesu aliachaka jina ya kisomo gani?
Yesu alisemaka amri ya kwanza ni upendo kwa visomo vyote.
No, no.
C'est parce que wewe ushanja tama
Pardon, pardon famille, pardon. Wewe unifuate vikuwa na roho ya kutulia. Tunauliza hivi. Muvisomo vyenye unasema huko nasema usi kama tuko mchisomo gani? Na sisi tunakuuliza. Na Yesu sasa aliendaka mbinguni aliachaka chisomo gani? Jina ya chisomo gani? Paske huko natafuta jina ya chisomo. Chisomo gani hicho chenye Yesu aliachaka?
C'est parce que kulikuwa vitu vimbili vyenye vinaacha mimi nauliza vile. Wakati mtanipatia lengo ya kisomo, juu vyote ni vya shetani vyenye nyie mnajua. Kisha wakati mtanionyesha chenye haiko cha shetani, vile ndaweza kusema kwacho, c'est parce que nyie mnajua ke kisomo yenu chiko na imani yenye mko nayo.
Pardon frère. Kuwa na roho ya kutulia. Umesema useme chisomo chenu ndio chisomo gani? Sawa. Na sisi tunakuuliza chisomo chenye Yesu aliachaka ndio chisomo gani? Sasa utatujibia na sisi tunakujibia. Chenye unajua kisi chenye Yesu aliachaka ndio chisomo gani? Utupatie sasa jibu. Ndio. Kila mwenye iko na ulizo na kila mwenye iko nasema tunadanganya tena napita tunakwambia wewe uko mlaaniwa. Paske mwenye anakuya uliza anakuya saidia watu. Sawa? Ndio, famie uliza.
C'est parce que wakati mimi nauliza vile huko lengo yenye mimi naacha mimi nauliza na mie saa zingine mbinu
Ndio frere, wewe sema ndio.
wakati yenye mimi napasha uliza jina ya kisomo si akose sife mbaya.
Wakati unauliza jina ya kisomo haufanye mubaya. Selema sie tunakuuliza wewe ulikia unasema hivi. Usiku unasema ukasema sasa na nyie kisomo chenu ndio cha wapi? Na sie tunakuuliza na Yesu aliachaka kisomo gani?
Wakati
Sasa utajibia na sie tunakujibia tuko na repose.
muko na repost.
Wewe ujibie kwanza. Yesu aliachaka jina kisomo gani chenye Yesu aliachaka?
Wakati Yesu aliacha kisomo kwa gizo unachijua
Kisomo gani? Kisomo gani ndio ile question.
ilikuwa ndani ya amri kwanza ya mapendo kwanza ndio chenye Yesu aliachaka mkisomo ni amri ya kwanza.
Manake selo wewe, pardon, selo wewe kisomo kenye Yesu aliachaka ni nini?
Ni amri ya kwanza.
Bo, okay, merci.
Kumwabudu Mungu mmoja tu na kumpenda kwa moyo wako wote.
Merci. Maana chile cho kisomo.
Ndio kisomo.
Okay. Okay, merci. Amejibia mzuri anasema Yesu aliachaka kisomo mbujo mapendo. Yaani kupenda jirani yako ndicho kisomo chenye Yesu aliachaka. Okay, sasa tunakuuliza ingine kesho. Umesema Yesu aliachaka kile kisomo cha mapendo, sawa? Sasa tunakuuliza hivi visomo vyote yenye viko huku, sawa? Eske vile visomo ndio mapendo wala kile kisomo chiko hapo huku hapo?
C'est parce que wakati unasema kama vyote ndio mapendo mu vile visomo.
Tunauliza pardon. Vyote vyenye viko huku, vyote vyenye viko huku vyenye huku naona.
Ndio nataka
Eske vyo vile visomo vyenye ndio kile kisomo chenye huko nasema chile donge upasiko nasema Yesu aliachaka kisomo chimoya cha mapendo. Sawa? Sasa tunauliza hivi vyenye huko naona huku kote mwa vile vyote cha wapi ndio kile chimoya cha mapendo?
Chile chimoja chenye chiko cha mapendo ni wakati yenye napasha kupenda tutakuwa tumefaa chisomo. Me wakati chinakuwa cha shetani chenye unajua vyote ni vya shetani na unapotea.
Pardon. Aujibie. No. Tunafanya hivi famille. Pardon, ufuate bien.
Pia kukesio frere.
Kujibia ku question. Hapa chala, hapa kwanza tuko chala. Hatia sema wewe. Tuko nasema kwanza hapa chala. Nasema umesema kisomo chenye Yesu aliachaka ni mapendo. Ninauliza, mwapi visomo vyote vyenye viko huku, vyenye viko hapa chala, cha wapi ndio chile cha mapendo?
C'est parce que mimi najua ke visomo vyote vyenye viko hapa viko mtu amri 10 yenye tu kwa ile amri moja yenye tu kwa mwile ya mapendo.
Maanake unasema visomo vyote vyenye viko huku ni chimoya.
Ni chimoja kama upendo tu yote ni chimoja.
Ninauliza Wakatoliki, eske Wakatoliki mnaweza itika kesho mkue wa dive? Voilà. Lakini sie gisi tunakuta, pardon, parce que sie gisi tunakuta yenye kaka anasema, parce que sie tunasoma sasa Biblia, sawa? Kamata 1 Corinthiens chapitre 11 verset chapitre 1 verset 10. Yenye kaka anasema nyie peke peke mutasikia jibu nyie peke peke. Parce que anasema huku chala kuko chisomo chi moya. Asema hivi visomo vyote yenye viko huku ni vya nani? Ni chile chimoya. Sawa? Asa tusome 1 Corinthiens chapitre 1 verset 10 inasomeka nini?
1 Corinthiens chapitre 1 verset 10.
Oui, inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi:
Oui frère.
basi ninawasihi ninyi ndugu,
Ninawasihi ninyi ndio, ninawasihi ninyi ndugu,
Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ule ni mtume Paulo iko naambia watu ndio
ya kwamba ninyi wote mseme neno moja
ya kwamba ninyi wote mseme neno moja.
moja
Yaani sikia. Yaani hapa Paulo iko naambia wa Kristo, yaani kisomo cha Yesu, aseme wote waseme neno moja.
moja.
Hapa siku zenye zilipita, nyie peke peke mulisikia mwenye anaitiwamo Papa wa Roma akasema ataanza kuwa na bariki mariage ya mwanaume na mwanaume na mwanamke na mwanamke. Daire njoo hapa biko na wabariki, wapadri njoo biko na wabariki hapa. Oh, wewe unasema useme wale wote biko muimani moya.
Ndio,
Tukauliza nyie wadive, manake nyie wadive na nyie ile njoo imani yenu. Kubariki mariage ya mwanaume na mwanaume. Je, kuna wakati sisi tunakuta vile haiko vile. Tu wakati tunakuta kweze wote wanapingana katika mafundisho yao. Na ndio maana sie sasa mkazi yenye Yesu ametuleta hapa tunakia onesha imani ya nani? Ya Yesu Kristo. Sawa?
ndio, ndio ya Yesu Kristo,
Tunakia onesha kweli ya nani? Ya Yesu Kristo. Paske tunaenda kuta, msikie, wengine kumagine leo huyu anadanganya anasema wote biko muimani moya. Me imagine leo kuko wenye walienda kuchisomo na wengine wanasema siku ya kwenda kuchisomo ni dimashi, na wengine wanasema siku ya kwenda kuchisomo ni vendredi. Tena wote na wiko nasema Yesu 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 Yesu.
ndio
Sasa huyu anasema wote biko mchimoya. Biko mchimoya pale wanapingana paske Mungu hawezi tuma chisomo chimoya tena hapo wanapingana hapo kwa hapo.
anadanganya, ndio, ndio
Wengine wanasema kukula nyama ya nguruwe ni dhambi. Tena wengine wanakuja wanasema hapana, kukula nyama ya nguruwe haiko dhambi.
kula nyama haiko za wanapingana,
Si wanapingana hapo kwa hapo. Ndio maana sisi tunasema makanisa zile ni za nani? Za shetani.
ni za shetani,
Hapa Chala makanisa zote ziko hapa ni za nani?
ni za shetani,
Haiko makanisa za Yesu Kristo.
ndio
Kanisa yote yenye mtaona hapa, uulize frere. Kanisa yote yenye mtaona wanachimbula mchishimu, chishimu mchisomo, mule ndio wanakuwa nabatizia watu, ile kanisa ni ya nani?
ni ya shetani, ndio.
Njoo ile kweli. Amina, amina. Paske sasa tunakuta chisomo cha Biblia hakuna kwenye balichimbulaka chishimu mchisomo na mule ndio bakanja batizia watu.
Amina, ndio, hakuna.
Amina, amina, amina.
Amina.
Eske ule frere iko wapi?
Njoo na
Kamate nani, alafu sisi tunakuonesha jinsi wanapingana katika mafundisho yao, maana Paulo anasema wote bakuwe na neno moya. Wewe peke peke kameme uache hipokrisia.
moja
Unajua jinsi wote wapale yulu hawasemake chimoya na wapale. Usiseme useme ni bamoya. Wengine banamuke banafundishaka, wengine banamuke hawezi fundisha.
na wengine wanavala mashapele na wengine
Wengine wanavala mashapele, wengine wanasema si hatuwezi vala mashapele.
hawawezi
Wengine wanakuwa na misalaba ya hivi, wengine wanasema si hatuwezi kuwa na nini na misalaba.
na misalaba.
Haona kisi watu wanapingana.
Ndio
Ndio sie tuko na kionesha kisomo cha Yesu kwamba watu wote wa Yesu wanakuwa na imani moja, wanakuwa na ubatizo moja, wanakuwa na mafundisho moja.
moja moja moja
Na ndio maana tuko na rezo kusema makanisa zote yenye mnaona hapa ni za nani? Za shetani.
za shetani.
Sikia, raison pour laquelle si tulianja waita depuis jana. Wale ba pasteur na ba reverend wangekuwa najua gisi biko mkweli, si kumbe walishafika hapa.
Kumbe washakuya, kumbe washakuya, viko wapi?
Kumbe walishafika hapa. Ne viko wapi?
Si wote wanaosema Bwana Bwana ndipo watakapofika katika ufalme wa mbingu. C'est parce que nini inapaswa acha mimi nakuwa na imani ya kwamba kile chako kinapaswa kufikisha.
Nayo ni question sawa. Selema anasema kitu gani kitaonesha kwamba mie ndio niko nasema kweli sawa? Tunampatia na sie verset. Okay. Eko Jean chapitre 3 verset 34. Ile ndio preuve moya. Kama mie niko wa shetani, mvyote venye niko nasema mkionyesha chimoja chenye nini nadanganya. Sawa? Okay, merci frère. Kaka ukifuata usimame pale. Enda kwenye ule papa ule wa triko. Ushaongea naye? Ushaongea na huyu papa? Okay, ule nikishamaliza kushibia ule, ngoja nje shibia ule. Kaka anasema msikie verite kaka. Hatuko hapa juu kugombana. Hatuko hapa juu kuchukiana, lakini sisi tunakiaka onesha kweli ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu Kristo.
Sasa sikia ile verse kama inasema nini?
Yohane sura 3 mstari wa 34
Na ile anasema anapenda ajue kama alama ya mtumishi wa Yesu mwenye Yesu alituma vinakuwa namna gani? Ndiyo.
inasomeka hivi: kwa sababu yeye aliyetumwa na Mungu
Oui. Ndiyo. Aseme mtu mwenye alitumiwa na Yesu, mwenye alitumiwa na Mungu, ndiyo.
anasema maneno ya Mungu.
Ehe. Mnasikia? Yesu anasema mwenye alitumiwa na Yesu anasemaka maneno ya Yesu.
Ndiyo, ndiyo,
Vedire msikie, hamuna rezo ya kusema ke mimi niko wa shetani na hamuya pia onesha kama nimedanganyia watu. Mwenye anakuta gisi mie nimedanganya, alafu anakamata nini? Verse.
ndiyo,
Mimi ninasema vyote venye niko nasema hapa.
ndiyo,
Ni wakati ninasema kanisa yote yenye Inasemaka kwamba mtu anapotezaka wokovu ni ya shetani.
Amina.
Wakati ninasema kwamba kanisa yote yenye wanaombaka Maria wa Katolika ni ya shetani.
Ndio.
Wakati ninasema kwamba kanisa yote yenye wanalipishaka BJ ni ya shetani.
Ndio.
Wakati ninasema kwamba kanisa yote ya kusimamiwa na mwanamke ni ya nani? Ni ya shetani.
Ni ya shetani.
Niko na raison parce que sasa mtaniuliza ninapana réponse ya munini?
Ya Biblia.
Ya Biblia. Alafu hamuna raison ya kusema niko wa shetani, mwanje pia nionesha kama ninadanganyia wapi.
Ndio.
Alafu mwenye iko na question karibu.
Mimi nasema maybe mtumishi wa Mungu usiongelee kanisa ya mtu mwingine. Ndio sasa tukana kwanza uche kila kanisa yote inaongozewa na kama na Yesu Kristo kama watu gani ni ya shetani namuna gani yako njoo ya mzuri yenyewe tunajua hivi ae.
Qu'est-ce qu'il y a? Uko nafuata nini? Unaita nini unahubiri?
Ilikuwa unatuambia bila kuchamba Katolike CBK dive, hapana. Kama unakuya kwa mtu wa Mungu unakia tabiria chako tunena macho sie bote bila kutabiria wengine changu chote chile.
Merci beaucoup. Nikamatie Jeremie, mwangalie Jeremie tulitia pale kuchiafishe. Jeremie chapitre 9, chapitre 1 verset 9 à 10. Parce que musikie. Musikie. Watu wa mingi wanazoea sema kwamba waseme wakati mtu anaenda hubiri, usiseme maneno ya wengine. Ah, taye, na wewe ungependa unanisema. Na wewe ungependa unanisema haiko problème. Mesie kazi yenye Yesu ametupatia tunabambia hiyo kazi mwenyewe. Jeremie 1 chapitre 1 verset 9 inasomeka nini?
Yeremia sura 1 mstari wa 9 inasomeka hivi.
Msikie vérité, msikie kisisie mkazi yenye Mungu alitupatiaka. Ndio, anasema nini?
Basi Bwana akanyosha mkono wake
Bwana akanyosha mkono wake akasema nini?
akanigusa kinywa changu.
Akanigusa, akagusa kinywa cha nabii Yeremia, ndio.
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu katika kinywa chako.
Bwana akasema nini? Tazama, Ndio, endelea.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa
Angalia, aseme sie gisi tumenatuona hapa, Mungu ametupatia hii mugine, ametupatia hii dunia, ametupatia hii Kongo tuhubiri, ametuweka juu ya mataifa juu tufanye nini?
na juu ya falme, ili kuondosha.
Ndio, juu tufanye nini? Msikie, Mungu ametupatia kazi juu tuondoshe brediri vyote vyenye haiko vya Mungu, vyote tunafanya nini?
Tunaviondosha ndio, na kubomoa,
Tunavitosha, tunavipanza. Ndio ya pili, tunakuya bomola vyote vyenye haiko vya Yesu, tunavibomola.
kubomoa na kuharibu,
Ndio, na vyenye tunakuya haribisha vyote vyenye haiko vya Yesu, vyote tunafanya nini? Ndio maana niliwaambia jana na leo ninawaambia, kila mtu mwenye iko na foto ya foto nasema useme njoo ya Yesu, wala uko na msalaba ya hivi ushaitia msalo, wala iko mduka yako.
tunaviharibisha. Ndio, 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 ndio,
Acha nikwambie, unabeba chisambo, wenda kamata chile uchikatekate, na kama uko na foto kule niletee hayo, nina ichomea hapa, ule haiko njoo Yesu.
tunaichoma. Haiko Yesu.
Amina, amina.
Amina.
Yaani Mungu ametupatia kazi tutoshe vyote vyenye haiko vya nani?
Ya Yesu Kristo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Malizia verse.
Inaendelea hivi,
Hii. Mwenye iko na ulizo mwingine tunamkaribisha, ndio.
inaendelea hivi, ili kujenga na kupanda.
Hii. Mungu amesema tukuye jenga, vile tunakuya jenga hapa jina ya Yesu.
Amina.
Mujue kwamba sie ndio tuko na vérité ya Yesu.
Ndio, ndio,
Tunasema hivi, kanisa yote yenye iko hapa Chala ya kubatiza watoto wadogo wadogo ni ya nani?
ndio,
Ya shetani.
ni ya shetani
Paske mu Biblia kuna mwenye tushakuta wanabatiza watoto wadogo wadogo.
dogo, ndio,
Tunasema hivi, kanisa yote ya kusema Mungu ni utatu. Kuna Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ile kanisa ni ya nani?
nao ni ya shetani.
Nayo ni ya shetani.
Ndio,
Ndio maana tunawaita kila mtu tunamuita.
ndio,
Na ile ndio kazi yenye Mungu amefanya nini?
ametupatia.
Ametupatia. Mtu mwingine mwenye atakuwa na kesho tunampatia.
Ndio,
Alors msikie. Wakati msikie. Wakati mnakuta tuko nasema majina, watu fulani, watu fulani, watu fulani. Hivyo tunasema vyote wazi.
ndio,
Na wewe ukapenda unasema, oh wale wa Jacob wale wenye wanahubiriaka hivi, na wewe ukapenda. Amina, amina. Mwenye iko nauliza, Inaomba anakia kamata nani Biblia anakia soma papa samani. Papa, tunakupatia mikro. Okay, karibu. Tunaita kila mtu, kama uko pastor, uko padiri, karibu.
karibu, tunakukaribisha.
Hatugombanake, tunakukaribisha tu.
Ndio,
Hapana. Wewe usiseme nisome nifundishe watu. Wewe ukiyesema kama unakuta venye nini nasema ni kweli, ukue kimya.
Alafu kama niko nasema bongo na pia onesha vyangu hapa. Sawa sawa. Hapana. Amina amina.
Amina.
Kila kanisa yoyote yenye iko inasimamiwa na mwanamke ni ya nani?
Hiyo Ni ya shetani.
Ya shetani. Ukasha bulaya, patia mama, patia mama.
Bo inje nilile
Pardon, msikie mama, ni mama ni tati yetu, naomba tuna tumusikie.
Namabashima hetu twatafunga kuno kwa balwana abakafundisha ekinywa ky'omungu. Neryo inje nabya nabirihera, neryo ngaronda eriminya ngamukafundisaya ekisomo kiki nemunibatizaye. Neryo henditaminya erina ly'ekisomo kyeyi.
Matthieu chapitre 16 verset 16. Amina.
Amina.
Yone sie hatuwezi enda gisi nyie mnatembea gisi washa wadanganya muvisomo. Sie wakituuliza kesho tunaulizaka nini? Verse.
Biblia
Kisomo chetu cho nini? Msikie sasa. Paske mwingine alifika hapa tu akatuambia kisomo chetu cho nini? Na sisi tukamwambia Yesu aliachaka kisomo gani? Mpaka sasa ya kutupatia jibu akasema Yesu aliachaka mapendo, watu wapendane. Mimi sisi tunawaambia kama tuko mkisomo gani? Na jibu hatutaitosha mkichwa yetu, hapana.
ndiyo.
Amina amina.
Amina.
Mbangi nyinyi mnapenda tusema tuko wa Katoliki, Katolika haiko mu Bible, Sebeka haiko mu Bible, Seka Vende haiko mu Bible, Adventiste haiko mu Bible, Era haiko mu Bible, Mese haiko mu Bible. Amina amina.
Amina.
Vile vyote haviko mu Bible.
Ndiyo.
Haleluya haleluya. Ndio maana sasa Mathieu ye tati ali hai. Tati ali hai. Abelienda amepanda.
Ameenda kule. Ndiyo,
Okay, msikie sasa tunampatia jibu. Hii verse muisome. Hii verse yenye tunawapatia jibu ya ule tati, msisahau wake tunawapatia hayo, sawa?
ndiyo.
Tunajua kama kanisa ya kweli yetu njoo ya wapi. Mathayo 16:16 inasomeka nini?
Mathayo sura 16 mstari wa 16 inasomeka hivi: wewe ni Kristo
Oui frère. Ndiyo ndiyo. Wewe ni Kristo
mwana wa Mungu aliye hai.
mwana wa Mungu aliye hai. Endelesha.
Inaendelea hivi: Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni wa Yohani, kwa kuwa mwili na damu
Oui. Yesu akajibu akasema nini? Heri wewe Petro. Ndiyo. Ndiyo ndiyo. Ndiyo.
hazikukufunulia neno hili, lakini Baba yangu aliye mbinguni.
Ndiyo ndiyo. Ndiyo ndiyo.
Nami ninakwambia,
Nami msikie sasa response. Nami Yesu anasema ndiyo.
wewe ni Petro,
Yesu anasema wewe ni Petro, ndiyo,
na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu
na juu ya mwamba huu unasikia Yesu anasema yeye ni Petro na juu ya ile mwamba huu Yesu atajenga kanisa lake.
lake.
Sasa sie banatuuliza, nyie muko mkanisa ya nani? Jibu ni nini? Sie tuko mkanisa ya Yesu Kristo.
Kristo.
Sasa tuangalie ile kanisa ya Yesu Kristo inakuwaka namuna gani?
Ndiyo, ndiyo.
Sio ile. Tuangalie ile kanisa ya Yesu inakuwaka namuna gani?
Gani?
Hapa Yesu aseme nitajenga kanisa langu na ile kanisa itakuwa Katolika wala Sebeka wala Protestant wala Adventista. Hawaseme vile.
Abaseme
Yesu anasema nitajenga kanisa langu.
langu
Sasa tuangalie ile kanisa kama njoo ya namuna gani?
na gani?
Ephésiens chapitre 2. Ephésiens chapitre 2 verset 20. Na njoo kanisa ya kweli bakaka. Hatugombani na nyie, mimi tuko napenda tubambie nini kweli. Amina amina.
Amina.
Kanisa ya Yesu njoo ya wapi? Kila kanisa ya kusema chakula ni dhambi. Wakati unakula nyama ya nguruwe aseme ni dhambi.
Na chibonde Nizam
Abukula chebonde ni dhambi. Ambujua uheshimie siku ya Sabato huko mzambi. Ile kanisa ni ya nani?
Ni ya shetani.
Ni ya walaaniwa.
Ndiyo.
Paske ile kanisa hata kuta na vile mu Biblia.
Hapana.
Haleluya haleluya.
Amina.
Ndio maana kama biko kule baanje kuya mumoya mumoya.
Mumoya mumoya.
Tuko na bangojea.
Ndiyo.
Amina amina.
Amina.
Okay, basi inasemeka nini? Ephésiens 2:20.
Inasomeka hivi: mumejengwa
Oui. Aseme kanisa ya Yesu, msikie ba frère. Aseme kanisa ya Yesu ndiyo.
juu ya msingi,
Aseme kanisa ya Yesu imejengwa juu ya msingi. Veut dire église de Jésus iko ku fondation, iko ndiyo juu ya msingi.
juu ya msingi wa mitume na manabii.
Mnasikia? Aseme kanisa ya Yesu imejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Ndiyo, nabii.
Haleluya haleluya.
Amina.
Veut dire bakaka msikie.
Mwasili yetu sie huku Butembo, aseme bakikuuliza chisomo chako ni nini?
Ndiyo,
Unasema chisomo changu ni nini? Ale, chisomo changu ni era. Chisomo changu ni Adventiste. Chisomo changu ni Témoin de Jéhovah. Chisomo changu ni Catholique. Chisomo changu ni era.
ndiyo.
Sie tunasoma wakati tunasomaka Biblia zile mashina tiaka zikuta mu Biblia.
Hatuaka siku
Lakini sie tunawaambia tuko mkanisa ya Yesu Kristo.
Kristo
Na ile kanisa ya Yesu Kristo ndio yenye imejengwa juu ya msingi wa mitume na vedire gisi wa mitume walikuwa na hubiri na sie kumbe tunahubiri vile.
na manabii, ndiyo vile
Gisi walikuwa na batiza na sie tunabatiza vile.
vile
Gisi walikuwa kanatembea na sie tunatembea vile.
vile,
Ninawauliza kesho, nani mitume wa Yesu ndio alikuwa kapape?
hakuna.
Munipatie réponse.
Ndiyo,
Parce que sisi tunashinda juu ya msingi wa mitume na manabii. Kanisa ya kwanza mkisomo chenye Yesu aliachaka, nani ndio alikuwa kapape?
ndiyo. Nani?
Si hakuna.
Hakuna.
Ninauliza ingine kesho ya pili, mkanisa ya Yesu na ya kwanza, nani ndio alikuwa mskuti?
Ndiyo, hakuna.
Mkanisa ya Yesu, si ndio ile?
Ndiyo ya Yesu Kristo.
Mkanisa ya kwanza ya Yesu, nani ndio alikuwa mujia wala mkadeti? Nani ndio alikuwa mujia wala mkadeti?
Nani? Hakuna, hakuna.
Hakuna. Amina, amina.
Amina.
Mkanisa ya Yesu, nani ndio alifanyaka harusi ya mwanaume na mwanaume?
Hakuna, hakuna.
Si hakuna. Na unaona mwanaume lupadri unafika pale, mwanaume na wanaume ninawaunganisha nao ni watu. Na bichiru inasema amen. Ndio maana tunawaambia makanisa zile zote ni za nani?
Ni za shetani.
Ni makanisa za shetani.
Ndiyo, ndiyo,
Amina, amina, amina. Mkanisa ya kwanza, wewe mwenyewe unatupa. Wewe unaanza mwenye anatupa nani? Mwenye unatupa majiwe. Angalia ule. Wewe unaanza tutaogopa na majiwe yako. Unaacha basi tupige yapata gani? Eh? Unaanza basi tupige mangume na mafimbo zapata gani? Mimi njoo tuko naishi na Yesu yuko natuchunga. Mama moya hivi sasa tulikuwa na hubiri ule mpetijo anaacha nasema. Tuko na hubiri mvile, tuko na hubiri, tuko na hubiri. Mama anasema ale mtoke hapa. Ale anaita na baba wa COMESA, aseme batufukuze. Wanakia wanatufukuza. Na sisi tukasema na sisi hatutatoka hapa mtupige, tukaikala hivi. Wakati walikuwa kanasema wanatusukuma sukuma na mabafle zetu, Mungu akaleta mvua vitondi vitondi.
ndiyo.
Amina, amina. Mwenye anapenda aone vile mufike mkondi yangu Makasani Jacobe mtabikuta vile ni kweli.
Amina.
Mungu akaleta vitondi vitondi, wote wenye walikuwa wanatufukuza wote wakaenda Ugama wakakimbia.
Wakakimbia, wakakimbia Mungu.
Hasa tukabakia pale tukawaambia kweli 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 kweli.
Ndiyo,
Sasa tunawapatia ile ni kama example tu.
ndiyo.
Si hatuogope mtu. Amina, amina.
Amina, amina,
Haleluya, haleluya. Niliwaambia jana gisi mwa hii ropwe balozi wote biko chini yetu. Amina, amina.
amina.
Hapa hakuna mlozi mwenye anaweza resist mbele yetu.
Hakuna.
Amina, amina.
Amina.
Ninawauliza mkanisa ya kwanza ya Yesu Kristo, nani ndio walibatizao kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu?
Hakuna, hakuna,
Si hakuna. Wakie tupatie verse. Biblia njoo hii. Wale wapastere wakuu hapa. Mkie tupatie ile verse. Amina, amina, amina.
amina.
Ni nani? Si hakuna.
Hakuna. Ndiyo.
Wote biko nabakia kule juu wanakuta tuko nasema nini? Kweli. Amina, amina.
Amina.
Mkanisa ya kwanza ninawauliza ingine kesho. Nani ndio alivalaka chapelet?
Hakuna, hakuna,
Si hakuna. Ndio maana tunawaambia sai. Tunawaambia sai, kila mwenye anabeba chapelet kukifua yake, tunakwambia mbele ya Yesu bila kukuogopa. Wewe na mlozi, wewe na mfumo, hakuna tofauti.
hakuna tofauti, hakuna, hakuna.
Hata ukasirika vinakuona mimi ndio nini? Kweli.
Ile ndio kweli.
Nipatie verse, nipatie verse kwenye Yesu alipatiaka watu machapele.
Wilete, tunakuchunga, ilete.
Ileta verse. Tunakupa wewe kuya, wewe uko unasema kule, banabii wa uongo, wewe kusema kweli kuya tupatia basi verse kwenye Yesu alipatiaka watu machapele.
Hakuye ionesha.
Si hakuna.
Ndio,
Ndio maana machapele zote kama mko nazo mnipe hizo ninaziunguza. Paske wanasemaka aseme. Tunazingojea sio bila kosa.
ndio, ndio,
Hatuogopi hata moyo. Wanasemaka mkalunguza ile utakuwa mshire bongo, ni kuwaogopesha wewe.
wanabadanganya. Ndio, ndio.
Ile yote ni vitu vya mapepo vile. Amina, amina, amina.
Amina.
Kila kanisa yoyote ya kusema kwamba mtu anapotezaka wokovu ni ya nani?
Ndiyo.
Ni ya shetani. Wengine viko huko aseme njoo mtumishi wa shetani amjoo kipita iko huku. Aseme anaambia walevi, nyie walevi mutakufa, munaenda momoto. Mimi siku moja nilimwambia nisema, lakini papa uko mtumishi wa shetani, ndio maana tunamuitaka mbwa mwitu.
Mbwa mwitu.
Kipita ni nani? Mbwa mwitu.
Ni mbwa mwitu.
Kama uko unatusikia wewe uko mnani? Mbwa mwitu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana nyie walevi wa Mwiropwe, nyie wambaraga wa Mwiropwe, Biblia inasema wambaraga na walevi wale ndio watakuwa wa kwanza kwenye kiti cha nani? Kia Mungu, kama wanaitika nani? Yesu Kristo. Amina, amina.
Amina.
Wale wanashinda mapapa wa Roma, wale wanashinda wakardinale, juu wambaraga hapo wanasikiaka message yetu facilement.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Wewe mumbaraga, tuwasomee verse. Tuko na ngoja mwenye na kesho nyingine. Kuya. Tusomee verse, tunawaonesha gisi kuko zambi moja yenye haitasamehewaka. Moya tunawaambia hayo. Na kama huyajua ile zambi utakuwa nadhania kwamba utakosa juu akose kwa sababu ninaheshimia Sabato, mara mwana nitaenda mbinguni. Bongo. Hata unaheshimia Sabato, hauibake, haufanyake nini, hausharatikake, kama hauyajua kenye tutakwambia hapa, ungali katika nini?
Ndio.
Zambi. Amina, amina, amina.
Amina.
Soma ile verse Mark chapitre 3 verset 28. Inaomba mjue kweli, haiko kutoa sana makuta mjisome ndio kukuwa Mkristo. Haiko kuvala vikwembe vyenye wanaandika kwa sijue nini ile ndio kukuwa Mkristo. Haiko kubeba chapele ndio kukuwa Mkristo. Amina, amina.
Amina.
Wengine wanasema kwa sababu mwisoma huku wanasema, unaona mtu mgeni alifika tu mjisomo, ambujua na balaka mara mwana na avalake kitambala, unasikia? Ambujua avalake kitambala, aseme ule mara mwana nini? Ni mpagani.
Ndio.
Ambujua avalake kitambala, wewe hautafika mbinguni. Aseme kwa sababu wewe dada kule, dada njoo ule kule, kwa mfano anavalaka pandalo, wewe dada hautafika mbinguni. Na wewe dada mwambie ile mbinguni ni ya babako kweli. Mesi tunataka waambia kweli, hata unavalaka pandalo, hata uvalake kitambala, ukaitika venye tunakwambia ulikuwa mumbaraga, ulikuwa mlevi, utakufa unaenda wapi?
Mbinguni.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana tunawaambia mwaibu tembo, hamuna dokter, hamuna pasteur, hamuna revera, hamuna apotre mwenye nezi niambia aseme Mkristo anapotezaka wokovu. Hakuna.
Hakuna.
Tutakuonesha noir sur blanc.
Ndio.
Hata Mkristo alikufia muzambi yaye atafika mbinguni. Zile ndio kweli.
Ndio.
Na mwenye nakuta tunadanganya kuya. Amina, amina.
Amina.
Okay, soma verse inasomeka nini? 28.
Inasomeka hivi.
Oui.
Kweli kweli ninawaambia ninyi.
Yesu anasema autorité, autorité.
Kweli kweli ninawaambia ninyi.
Oui frère.
Wana wa watu watasamehewa dhambi zao zote.
Wana wa watu Msikie Yesu anasema, aseme watu watasamehewaka mazambi zao zote. Yaani kama huko hapo umetoka hata Munganda, wewe Mumbaraga, umetoka sai muhoteli mushato. Yesu anasema nini? Rudia pale.
Inaandika hivi.
Oui.
Kweli kweli ninawaambia ninyi.
Oui.
Wana wa watu watasamehewa dhambi zao zote.
Aseme wanadamu watasamehewaka dhambi zao Watasamehewaka dhambi zao Wambaraga watasamehewaka dhambi zao Walevi hata walilewa aye wanajikoyolea watasamehewaka dhambi zao
zote. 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 zote.
Walozi wakaitika Yesu watasamehewa dhambi zao
zote.
Amina, amina. Na banaru na ba M23 wakaitika Yesu watasamehewa dhambi zao
zote. Huyu asema Bafrima. Na Bafrima.
Bafrima. Bafrima. Anauliza kama na Bafrima. Bafrima wakakuya wanabadilika wanakia ndani ya Yesu watasamehewa dhambi zao zote.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Hata Mumbaraga sai alikuwa anapita iko na tingiza tingiza hivi, akiamini Yesu atasamehewa dhambi zake Sasa msikie bakaka, msikie.
zote.
Kukuwa Mkristo haiko juu ya comportement ya mtu.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kukuwa Mkristo, msikie wengine viko huko mvisomo, anakuwa anasema pole pole, Bwana we nani. Unamwona iko nasema pole pole, iko nasema pole pole, utakose leo Mkristo ndio bure. Hata anasema pole pole, ile haionyeshi gisi ni nini? Ni Mkristo.
Ndio.
Pengine viko huku wanakuwa na chamba watu waseme, hey, tai dada, wache dada wewe pale unavala vile tai, wewe hauko Mkristo, wewe hauko Mkristo. Mkristo haiko comportement. Ninarudilia kila mtu asikie.
Ndiyo, amina.
Mkristo haiko comportement ya mzuri njoo Mkristo. Rudilia pale watu wasikie kweli.
Inaandika hivi: kweli kweli ninawaambia ninyi,
Oui. Yesu anasema kweli kweli, anatuambia sisi ndio
wana wa watu watasamehewa dhambi zao zote
aseme wanadamu watasamehewa dhambi zao zote.
zote,
Ukiamini Yesu unasamehe dhambi zako zote.
ndiyo,
Ulikuwa mumbaraga unasamehewa dhambi zako hata ulishakaua bangapi, alita ulishaka loga bangapi, ukaitika Yesu unasamehewa dhambi zako zote zote, yani zote eh?
zote zote.
Aye. Ah, useme tuko huru frere. O, yoka frere. Mie siko za padri ambaye utasema na padri utakufuru. Eh? Eh bro. Bro. Mie siko za padri ambaye utasema na padri utakufuru. Eh? Sema.
Wakuchinja watu na watafika mbinguni.
Amina, amina, amina.
Amina,
Yaani kila mtu yoyote mwenye anaitika Yesu atasamehewaka dhambi zake zote.
zote
Sasa tuangalie, malizia verse watu wasikie kweli. Mwenye iko na kesho kuyote yenye tumesema, mwenye anakuta labda hatuseme bie, tunamuita kuye uliza. Malizia verse.
na matukano yao yote.
Aseme na matukano, nyewe wenye Mungu ananichamba kule. Wengine wanasema, wengine wananiambia, "Hey, wewe huko bumbafu." Wengine wakaniambia wewe huko mbwa mwitu. Wengine wakanichamba. Yesu anasema nyie wote, hata unanichamba aye na wewe ukaitika Yesu, Yesu anasamehe dhambi zako zote.
Zote.
Yesu aone vile. Amina, amina. Ndio, ndio, malizia verse.
Amina. Inaendelea hivi:
Oui.
lakini mtu anayetukana Roho Mtakatifu,
Msikie, lakini kuko moya, msikie, kuko zambi moya yenye Mungu ataachaka na hukumu dunia. Haiko juu kutokukula chibonde, haiko juu kuto amuju mtu ameacha kukula vitu gani na vitu gani. Haiko ile njoo, haiko ile. Unasikia? Aseme kuko zambi moya, ile zambi njoo ya wapi? Malizia verse ndio.
lakini mtu anayetukana Roho Mtakatifu
Mwenye anatukana Roho Mtakatifu ndio, malizia.
hatasamehewa hata milele
Hata samehewaka hata milele.
milele, atakuwa ana dhambi ya milele
Malizia verse. Atakuwa na iko na zambi ya nini?
ya milele.
Ah, msikie. Aseme mtu mwenye atatukanaka Roho Mtakatifu njoo mwenye atakuwa iko na zambi ya milele.
Ndiyo milele,
Sasa tunapenda tujue Roho Mtakatifu njoo nini? Sawa? Sio ile.
ndiyo, ndiyo.
Nikamatie 2 Corinthiens. Ule Roho Mtakatifu tunapenda tumjue. 2 Corinthiens chapitre 3 verset 16. Aseme muzambi zote za watu zitasamehewaka. Mekuko moya frère. Moya, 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 moya. Un seul péché. Oh.
Un seul péché, un seul
Un seul. Erilolore uma. Eh frère.
moya.
Vas-y. Inasomeka nini? Asema mwenye atakufuru Roho Mtakatifu. Tusikie kama Roho Mtakatifu ni nani kwanza. Ndio?
Inasomeka hivi: lakini wakati mtu
Oui. Lakini wakati mtu
anapogeuka kwa Bwana, kitambaa kitaondolewa.
kwa Bwana ndio. Ndio verset 17 frère.
Basi Bwana ni roho yule,
Tunasikia aseme Bwana yeye njoo Roho, vedire Bwana njoo Yesu eh. Yesu njoo nini?
ndiyo roho
Roho. Na wanasema mwenye atakufuru Roho, mwenye atatukana Yesu atakuwa na dhambi ya milele.
lele
Vedire kutukana Yesu njoo nini? Kutukana Yesu ni wakati kwa mfano sie wenye Yesu anatuma, tunakia kwambia kwamba Yesu njoo Mungu, Yesu njoo anaokoa. Itika Yesu abadilishe maisha yako ama ubatizo kwa jina lake. Me wakati unasikia vile unaanza tokomboka unasema toka kule na Yesu wako we.
toka we
Ale toka na Yesu wako kule. Ale toka kule, ale toka kule. Unaanza tuchamba sema ale toka kule na Yesu wako. Yesu anasema umefanya dhambi ya nini?
ya makufuru,
Umefanya dhambi ya makufuru.
ndiyo,
Yaani kukatala Yesu mwenye sie tuko na kuletea Mungu wa kweli, njoo dhambi yenye haitasamehe.
ndiyo, ndiyo, waka,
Hapa haiko kusema mjua kulipa zaka. Unasikia?
ndiyo,
Haiko kusema aseme jua kulipa asante ya mwaka. Haiko kusema mjua kuheshimu siku ya Sabato.
ndiyo,
Haiko kusema aseme jua uvalake kitambala. Haiko kusema aseme jua unavala mabishu.
ndiyo,
Haiko kusema aseme juu kwa mfano dada iko wana wa hivi na hivi, haiko vile, lakini kwa sababu umekatala nani?
Ndio. Yesu Kristo.
Ndio maana mwa hii ropo tunawaambia Yesu mwenye tuko na ubiri njoo Mungu wa kweli.
Ndio. Ndio.
Yesu mwenye tuko na ubiri njoo nani?
Mungu wa kweli.
Mungu wa kweli ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Nani anastahili kuabudiwa? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Nani anastahili kusifiwa? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Nani anastahili kuinuliwa? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Nani ndiye Mungu wa kweli? Yesu Kristo.
Kristo.
Nani anastahili kuaminiwa?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Nani ndiye anasamehe dhambi za wanadamu? Yesu Kristo.
Kristo.
Nani ndiye Mungu wa kweli? Yesu Kristo.
Kristo.
Tuseme mara tatu: Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Haleluya, haleluya.
Amina.
Aseme dhambi za watu zitasamehewaka zote, lakini kuko moya yenye haitasamehewaka.
Ndio. Ndio. Moya.
Moya engoma.
Moya.
Amina, amina.
Amina.
Wakati mtu amekatala Yesu, ukikatala Yesu mwenye tuko nakia kuambia, nakwambia utapotea. Kila kanisa yoyote ya kusema Mungu ni utatu ni ya shetani.
Ndio. Ya shetani.
Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Roho Mtakatifu.
Baba.
Na wewe unasema amen.
Amen.
Kila mwenye ashaka sema amen kuya vile huko mlozi.
Huko mlozi. Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Kila mtu yeyote wa kusema kwamba aseme Maria wa Katolika ndio mama yake Yesu, wewe ule ni mpagani akose.
Ndio.
C'est un païen.
Sepae etemo na Yesu Kristo.
Tunapigana na wewe katika jina la nani? La Yesu Kristo. Haleluya, haleluya.
Amina.
Tunapigana naye katika jina la nani?
Na Yesu Kristo.
Lakini tunakwambia Maria wa Katolika ni pepo mkubwa ya Kiroma, ya Roma.
Amina.
Tunaichoma kwa jina la nani?
Na Yesu Kristo.
Tunaichoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amina.
Na kusalimu Maria na kuamkia Maria, we baba wa Mungu uliyemzaa Mungu ukadhalia na mwana wako wa tumbo yako aliye na nini? Na mwingine anasema amen.
Amina.
Kama ulishakasema amina kwa ile maombi, tunakwambia huko mlaaniwa.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Tuko naendelea.
Ndio.
Mwenye iko na kesho mwingine ni nani?
Akiuliza.
Frère ashakuwa satisfait pale, amecheka. Ule frère mwenye anapiga footing pale, ushakuwa satisfait na jua. Dale bo Andre nous frère, najua.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Okay, tunaendelea, tuko naendelea, tuko nangojea wa mwisho.
Moto na moto.
Mwenye atauliza kesho ya mwisho.
Ndio.
Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mwenye alikubatiza c'est un chien.
Ndio. Ndio. Mbili, tatu. C'est démon.
Kila padiri yoyote wa kubatiza vile, wa kubatiza watu vile ni nani?
Ndio. Ndio. Ni wa shetani.
Amina, amina.
Amina.
Kwa kumaliza, ninaita tena ndugu yangu frère. Papa nani? Endelea tu. Ninaita tena frère Mathieu.
Amina.
Chauffeur pale. Ninaita yeye prédicateur wa kusema kweli. Huyu maneno yote yuko nasema ni kweli. Sasa unamaliza, tunaendelea. Tunangojea kila mtu yeyote mwenye yuko na kesho. Sasa utatoka hapa pengine atasema ule anadanganyaka, anadanganyaka. Leo mie njoo huyu.
Baba ukiuliza.
Leo sie njoo hapa.
Ndio.
Kama ni pastor wako asiende kwa kujiambia mkisomo chako aseme ule alikuwa anawadanganya, muende mwambie nikute hapa.
Ndio.
Niliwaambia wapastere wote, marevera wote, mapadri wote wa huko wenye biko huko ni wanani?
Ni wa shetani.
Ni mashetani. Si ndio ile kweli?
Ndio.
Na sisi yote tunatangaza kweli ya nani? Ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo.
Alafu muende waambie watukute hapo. Kama hawatukute hakika ni watumishi wa nani?
Wa shetani.
Endelesha usomi frère.
Amina, amina.
Oui.
Hakika yote ambayo mtumishi wa Mungu anasema ni kweli.
Ndio.
Na kumwanzo tulisema hivi, kila kanisa ama kila sinagogi yote iko hapa kurope Chala ama Butembo mzima, ile kanisa ni ya shetani.
Ndio. Oui. Ndio. Ndio. Ni ya shetani.
Na kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa Pachala ya kubatiza watoto wadogo wadogo, ile kanisa nao ni ya shetani.
Ndio. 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 Ni ya shetani.
Kwa sababu sio ndio tuko na kweli ya Yesu Kristo, sio ndio tuko na kweli ya Yesu Kristo.
Ndio papa, endelea papa. Ndio babangu.
Kila mwenye atajiita mtumishi wa Mungu anakuya hubiri, anasema ya kwamba yeye iko na kweli na hahubiri maneno ambayo sisi tunahubiri.
Ndio. Aha. Aha. Ndio, ndio, ndio.
Anasema yeye iko na kweli, ni mlaaniwa, ni mlaaniwa kabisa.
Ndio. Ni mlaaniwa kweli kweli frère. Parce que sisi tuko na kweli yote ya Yesu Kristo.
Sasa sisi ndio tuko na kweli ya Yesu Kristo.
Ndio, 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 ndio.
Kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa Pachala ya kwamba Maria wa Katolika wanasema ya kwamba mama tuombee, ile kanisa ni ya shetani, ni ya shetani kabisa.
Oui. Oui. Ndio. Aha. Mama tuombee. Ndio, ndio babangu. Oui papa.
Sio ndio tuko na kweli ya Yesu Kristo.
Endelea papa.
Kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa Pachala ya kusema ya kwamba Mungu iko na nafsi tatu, ile kanisa nao ni ya shetani.
Utatu. Ndio. Aha. Ni ya shetani kweli kweli.
Ni ya shetani.
Oui.
Sio ndio tuko na kweli ya Yesu Kristo.
Ndio papa, ile ninasema kweli.
Na Mungu ni mmoja.
Oui.
Jina lake Yesu Kristo.
Amina, amina.
Kila kanisa ambayo yeye kwamba Yesu ndio Mungu wa kweli, ile kanisa ni ya shetani.
Ndio. Ndio, ndio. Endelea.
Kila kanisa yenye iko kwa grifi ya msalaba, ile kanisa nao ni ya shetani.
Oui. Ndio, ndio.
Kila kanisa ama kila sinagogi yote iko pachala
Ndio.
ya kuabudu sanamu, ile kanisa ni ya shetani.
Ndio, ndio.
Kila kanisa iko pachala ambayo ina autorize watu wavale mashapele, ile kanisa nao ni ya shetani.
Ndio. Ndio. Wakubatizia mkopo.
Paske tukisoma Biblia tunakuta ya kwamba yule ambaye anastahili kuabudiwa ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Ndio, ndio.
Sie ndio tuko na kweli ya Yesu Kristo.
Ndio.
Mbutembo mzima, sie ndio tuko na kweli ya Yesu Kristo. Na yule ambaye hatatusikia
Endelea, endelea. Ndio. Endelea.
na yule ambaye hatatusikiliza ni mlaaniwa, ni mlaaniwa kabisa. Kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa hapa Butembo ya kubatiza watu, narudilia tena, ya kubatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ile kanisa ni ya shetani.
Ndio. Oui. Ndio. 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 Ni ya shetani.
Na kila kanisa, kila kanisa yote kwa pachala ya kubatiza watoto wadogo wadogo ni ya shetani.
Oui. Ndio. Ni ya shetani.
Kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa pachala ya kuomba wafu ambao
Ndio. Aha. Ndio. Wenye walishakufa pale.
ile kanisa nao ni ya shetani.
Tunaikanyagia kwa jina la Yesu Kristo.
Na Yesu Kristo.
Ndio, ndio.
Kila kanisa ama kila sinagogi yote kwa pachala
Oui papa. Avance papa.
ya kukataza watu vyakula ambavyo Mungu aliumba, ile kanisa nao ni ya shetani.
Ndio, ndio, na kusema. Ndio, ndio, ndio.
Paske tukisoma Biblia tunakuta hayo yote inatakasiwa kwa damu ya Yesu.
Ndio frère. Kwa damu ya Yesu Kristo papa.
Kila kanisa yote kwa pachala na rudilia tena ni kanisa ya shetani.
Ndio papa. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo nakaribisha mtumishi wa Mungu tena atuambie mambo ambayo yanabaki.
Aha.
Karibu.
Okay, okay. Bon, tunatembea hivi. Tunatembea hivi.
Ndio.
Tuko hapa mpaka kieleweke. Hakuna kuchoka mpaka kieleweke. Haleluya, haleluya.
Amina.
Papa, kamata Biblia. Tunapenda tubambie Mungu wa kweli kama ni nani. Pasike Mungu wa kweli ndio mwenye sisi tuko na hubiri.
Ndio.
Si ndio vile?
Ndio.
Huku niliwaambia hivi. Ba mama mwache kutukasirikia bure. Lakini sisi tuko nabambia nini? Kweli. Mwingine dada mwa hivi alifika hapa jana akatwambia aseme kweli hii. Atitai ba mama mkuwe na nyamaza kimya, msikuwe na hubiri, njoo kweli hii. Aseme kweli nalumaka kunini?
Kuro.
Kweli nalumaka kuroho.
Ndio.
Ndio maana tunawaambia nyewe wenye umetoka kwa misomo leo, kama mtaona wanamke walikuwa na hubiri kule, wale wanamke ni washeria yake na mapastere wenu.
Ndio.
Mwende wauliza bie. Amina, amina, amina.
Amina.
Kila kanisa yoyote yenye iko mwa masere ni ya shetani.
Ndio. Ndio.
Paske tuko na mapreve. Hakuna katika Biblia kwenye Yesu aliachaka masere.
Hakuna.
Nani ndio aliachaka masere?
Hakuna.
Anakuwa anasema si hatutakuwa na watoto, si hatutakuwa na zala. Mimi angalia masere anaenda mkuva. Na iko na maziba kidogo kidogo. Mimi miaka 3 angalia maziba yake imeselelemba za shoshete. Juu ya nini? Mkuva ndio mko mbaraka kwa kuweza kushinda na mubaya.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amina.
Sasa kama unapenda ujue kia tukuoneshe kweli. Si ile ndio kweli.
Ndio.
Kanisa yote niko kwa masere ni ya nani?
Ni ya shetani.
Ni ya shetani. Amina, amina, amina.
Amina.
Nikamatie Biblia watu wasikie kweli. Nikamatie Jean chapitre 10 verset 27. Watu wajue kweli, si yenyewe tunatangaza kweli ya Yesu Kristo. Amina, amina.
Amina.
Wala tunapenda tukamate juu ya ubatizo, sio ile.
Ndio.
Mwingine jana aliuliza kesho kabia juu ya ubatizo. Na mwingine akikia uliza juu ya sheria, aseme mkila chisomo mko sheria kama ile amri 10 kama mtu azishike haiko Mkristo. Ndio maana sisi tunabambia kanisa yote yenye iko hapa Chala ya kuambia watu kwamba ni watakuwa Wakristo sio kuheshimia sheria ya Mungu. Ile kanisa ni ya nani?
Ni ya shetani.
Si ni ya shetani?
Ndio.
Aseme juu watu wameheshimia amri 10, manake pale wale ndio Wakristo.
Ndio.
Ile haina maana. Hata uheshimie amri 10 namuna gani, kama uyaka batizo kwa jina la Yesu ungali katika nini?
Zambi.
Katika zambi. Ambo usiuwe, usiloge, usiheshimu mama yako baba yako, heshimu, usitamani mambo ya jirani, Heshimu siku ya Sabato. Oh, vile tulikuwa na bijua hata na tena na mchisomo Mama yetu walikuwa na wanatufundisha vile.
Ndio. Ndio.
Ndio maana tunawaambia kanisa yote ya kuambia watu waheshimie masheria ndio wataokolewa. Ile kanisa ni ya nani?
Ya shetani.
Ni ya shetani.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Sasa tuendelee sasa, watu wajue kama sie wenye tuko mu Yesu. Eske Mkristo anapotezaka wokovu? Basi wanatuambia seme Mkristo akifanya taka zambi kadogo roho pale hatafika wapi? Mbinguni. Eske Biblia inasema vile?
Hapana.
Tukamate basi Biblia. Jean chapitre 27. Jean chapitre 27 verset Jean chapitre 6 10 10 10 verset 27. 10 27. Hata ulikufia wapi wewe Mkristo utafika mbinguni, wasikudanganye. Sile ndio kweli. Ndio verite.
Ndio. Ndio.
Mwenyewe alikuwa ananiambia hapana, Mkristo anapotezaka wokovu. Tuseme tupatie verse ya Mkristo hata mmoja mwenye alipotezaka wokovu, mwenye alifanyaka dhambi labda mara moja Mungu akasema hautafika tena mbinguni.
Ndio.
Haiko. Wakristo wote wenye waliaminiaka Yesu walifikaka wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Ndio maana nyie walevi wenye mko kule, nyie wambaraka wenye mko kule, mnashinda na mapastere wote wenye biko mlisomo huku. Mkaitika Yesu mwenye tuko nabambia mbinguni ni yenu.
Ndio.
Biblia inasema makahaba na walevi ndio watatangulia watu katika ufalme wa Mungu. Ndio maana tuko nabambia kanisa yote ya kusema pombe ni dhambi ni ya shetani.
Ndio. Tani ya shetani.
Sio ile?
Ndio.
Na Yesu alikunyaka kupombe.
Alikunyaka
Sio Biblia inasema tukondane njo bulevi.
ulevu.
Walevi.
Ndio.
Ndio mtu anakuwa analewa, analewa na jikole.
Hapana.
Ule tunakutenga mara moja.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Lakini Biblia inasema kwamba, soma pale pokea watu wajue kweli. Kila mtu mwenye iko mwa hii ropwe anaombaka Vitasamba, Nyamirembe, Katunanzira, Nyamikene, Nyamiisa, Nyalianga, Chetasamba, Malikia, Gabrieli, Mikali.
Ndio.
Ule ni chombo cha nani?
Wa shetani.
Cha shetani. Amina, amina.
Amina.
Chitasamba, Chitasamba, Katunanzira, nina uko chombo cha nani?
Wa shetani.
Cha shetani. Lakini sisi Wakristo tunaombaka Mungu aliye hai.
Ndio.
Na ule Mungu aliye hai jina lake ni nani?
Yesu Kristo
Yesu Kristo. Hivi vyote yenye tuko nabambia hapa mkiviona muvisomo vyenu tunaanza matayarisha mbele ya wakati. Vile visomo haiko vya Yesu, ni vya nani?
ni vya shetani.
Ni vya shetani.
Ndio.
Ile ndio verite.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Okay, vas-y, soma verset 27 inasomeka hivi.
Yohana sura 10 mstari wa 27 inasomeka hivi: kondoo zangu wanasikia sauti yangu,
Oui papa. Aseme kondoo za Yesu zinasikiaka sauti ya Yesu,
nami ninawajua, nao wananifuata.
naye anawajua. Amina, amina.
Amina.
Aseme katikati ya nyie wote wenye muko natusikia, muko watoto wa Yesu na watoto wa nani?
Wa shetani.
Asa wale watoto wa Yesu wenye biko katikati hawa watoto wa kiala, wale watoto wa Yesu watatusikia na wanatufata, watatufata.
Ndio. Watatufuata.
Si hatukazake mtu tuseme kuya.
Hapana.
Tunaanza kuita tuseme alekuya.
Kuya, tunakukaza.
Tunaanza kukazakaza.
Hapana.
Si hatukazake mtu hatukazake nani?
Ndio. Mutu.
Tunaanza kumwambia mama, acha dhambi yako, acha mameshe yako, acha mabiji yako, kuya kwa Yesu.
Tufuata.
Si haiko vile.
Hapana.
Si Yesu anatuambia tuite kila mtu gisi iko.
Ndio.
Kama huko Mumbaraga, Yesu anasema yeye ndio anatoshaka mumutu Mumbaraga. Hakuna mtu mwenye iko na uwezo kujitosha mo nini?
Mumbaraga.
Hakuna mtu mwenye iko na uwezo kujitosha mo bulevi hata yeye.
Ndio.
Hakuna mtu mwenye iko na uwezo kujitosha mo buizi.
Ndio.
Hakuna mtu mwenye iko na uwezo kujitosha mo upagani wote.
Hakuna.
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 Lakini sie wote tunasaidiwa na nani?
Na Yesu Kristo.
Lakini makanisa za shetani huku wanakuwa wanabambia, acha pombe, acha ulevi, acha mbaraga, acha unani, acha uchawi, kuya kwa Yesu.
Na huyo amini hata Yesu.
Na huyo aitika na Yesu. Ni makanisa za nani?
Ya shetani.
Za shetani. Ndio sisi tunawaita. Wewe mwenye uko kule usashindwa kama utaachaka pombe namuna gani?
Ndio.
Huyu asiye tukusaidie frere.
Huya.
Tunakuonesha Yesu wetu.
Ndio.
Kama ushakosa utatoka mumbaraga aye. Kuya sie Yesu wetu anatusaidiaka.
Ndio.
Wewe kuya tu.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Sie ndio tuko na Mungu wa kweli. Amina, amina.
Ndio. Amina.
Wamama biko kule. Wamama biko kule walishakosa kama batatokaka. Mama moya hivi ndio aliniambia aseme yeye analotaka na iko nje. Kila siku anakutaka analota na ashafika nje na anatia blanketi mkichwa hivi. Na iko nje hivi. Nikamwambia niseme aseme donc ikifika desert unashtukia tu na ashafika nje, ashafungula na mlango, anafika nje na anakuwa na iko nje.
Ndio.
Nikamwambia niseme mama, ulishakateseka, lakini Yesu amekia juu atupumzishe.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana na nyie wote wenye huko mwa hii ropwe mulishakosa mfanye nini?
Ndio. Ndio.
Sie tuko na Mungu mwenye anatendaka. Niliwaambia jana mwa hii ropwe ya Chala hapa hakuna hata chizimu chimoya chenye kinezi resiste mbele yetu.
Ndio.
Amina, amina.
Hakuna. Amina.
Wewe mwenye wananigeka mu mandoto zako, wanakunigeka mu usiku wakati unalala, unalota huko na kukia mubishimu, unalota maimbo ziko na kukimbia yako. Sikia nikwambie, sie tuko na Mungu mwenye anasaidiaka, na ule Mungu ni nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Ukisikia sauti yetu, Yesu atakusaidia. Si hatutaanza kwambia acha zambi, acha bumbaraga, acha ulozi.
Ndio. Hapana. Hapana. Hapana.
Abo wakati unaviacha njoo ufanye nini? Ukie kwa Yesu. Hapana, haiko vile.
Ndio. Hapana. Ndio.
Akose wasomee verse moja njoo wasikie. Tuko naendelea na tuko nangojea na mwenye atakuya uliza sio vile.
Ndio.
Kama hakuna tunaendelea na vyetu wewe.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Lakini sie tunatembeaka na kweli ya Biblia. Yote yenye tuko nasema ni kweli, viko na mapreve za Biblia. Amina, amina, amina. Vas-y, Matthieu chapitre 11. Matthieu chapitre 11. Matthieu chapitre 11. Verset 28 frère. Aseme wewe mlozi, wewe mumbaraga, wewe nini? Nani? Acha mumbaraga, kuya kwa Yesu. Wewe mchawi, acha uchawi, kuya kwa Yesu. Ile ni mafundisho ya nini? Ya kishetani.
Chiepa
Huko mpagani.
pagani.
Ile ni mafundisho ya watu wenye hawajue nani?
Yesu Kristo.
Ndio maana nyie bambaraga wote wenye mko kule, mlishakosa mfanye nini? Yesu ndiye anakiaka tusaidia sie wote. Amina, amina.
Amina.
Yesu ndiye anakiaka tufanye nini? Kutusaidia.
Ndio.
Mathayo chapitre 11 verset 28 inasemeka nini? Msikie kweli ya Yesu.
Hakika inasomeka hivi: kujeni kwangu
Oui papa. Yesu anasema kujeni kwangu.
ninyi wote mnaosumbukwa
Aseme nyie wote wenye mko na mizigo ya mandoto za mubaya, ni magonjwa wenye haviponake, kila siku kila siku wewe ni regime, unakosa ufanye nini? Mzigo ya ulevu ushakosa kama uache pombe namna gani? Wengine wanajaa patia na mtu dawa na dawa inakushindwa wako. Yesu anasema njoni kwangu. Ndio
na wenye mzigo mzito,
kila mwenye iko na mzigo mzito, ndio
nami nitawapumzisha ninyi.
mwenye anapumzishaka watu ni nani?
Yesu Kristo.
Wa kukupumzisha mama ni Yesu.
Ndio.
Wewe mumbaraga huko kule, hata sasa umetoka muhoteli ukaitika Yesu, Yesu anasamehe dhambi zako.
Zako.
Si ile tu kweli?
Ndio.
Hata ulilala muhoteli yaye, umeenda na mabwana wangapi? Ile mzigo umekosa utatokaka moyo namna gani? Tunakuita hapa. Yesu anaita kila mtu, anasema wewe kuya tu gisi huko.
Ndio.
Hata kama huko dada mwevi aliniambia akasema mie nikifanya siku mbili na sia komatana na mwanaume na sita basi sitakuwa vrai. Ati basi pastor utuombee, basi uniombee na mie basi nikuwe hata mie basi hata na mie basi kama silale na mwanaume basi ndiye sikuta hata mie mwanaume mwanamke nina baka. Lakini mama anafika kunivaa na kubaka tu mati ale wai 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 wai.
Ile ni pepo ile.
Ile ni mzigo.
Ni pepo ile.
Lakini Yesu akasema njoni kwangu munaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, mimi Yesu nitafanya nini?
Ndio. Ndio. Na nitawapumzisha ninyi.
Ndio maana sisi tumekuwa baletea Mungu moyo wa kupumzisha.
Ndio.
Mama hata mnatuchukia sisi tunasemaka kweli, tena tunawaonesha na kuwapumzisha. Wa kukupumzisha haiko pastere wako, haiko padri wako, haiko kisomo chako, lakini ni Mungu mwenye sisi tuko na hubiri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amina, amina. Na ule Mungu ni nani?
Amina. Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Kristo.
Yeye ndio anasaidiaka kila mtu.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Mwingine dada moja hivi walikuwa wananiambia hivi, msikie. Tuko naambia watoto wa Mungu wenye viko natusikia.
Ndio.
Dada moja hivi wanaenda wanamwambia seme iko mkartie, aseme kila siku wanamkutaka anakuwa anasema kwa watu, anakuwa anasema kwa watu. Ndio iko na pepo ya bukanibali. Anakuwa anafika kwa watu ambo tena ushafika kwa mama wa pale. Unaona mama iko nalia Hapana, muuliza ni nani? Aseme ni dada fulani nje iko na nikula. Ni nini? Analia iko na pepo ya bukanibali. Ule dada wakati alikuja nikasema niseme tai dada yangu, wewe ya maana, wewe unisikie. Huyu Yesu sie wote tulikiaka mu Yesu na tuko magonjwa tushakosa kama tufanye nini. Lakini Yesu ndio yashaka tupumzisha.
Ndio.
Ndio maana nataka waambie nyewe wote kule wenye mko kule. Amina, amina.
Amina.
Nyie wote wenye mko kule.
Ndio.
Tumeshabambia kweli yetu yote gisi sie tunahubiriaka.
Ndio.
Sasa tunataka kuambia hivi, kama uko na mahitaji, uko na mizigo umekosa ufanye nini?
Tuko na Mungu wa kukusaidia tena hautalipa.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Hautalipa kisi wengine wanasema zaka ni ya mapadri, o zaka ni ya mapadri, o zaka ni ya mapadri, zaka ni ya mapadri. Hapana, sio vyetu ni vya nini? Vya bure.
Ya bure. Ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana tunasema kila kanisa ya kulipisha bijeni ya nani? Ya shetani.
Ya shetani.
Aseme kama ulipe bijia huko Mkristo hautafika na mbinguni.
Mbinguni.
Ile ni kanisa ya nani?
Ya shetani.
Ni ya shetani yeye.
Ndiyo.
Messi Yesu anasema ametupa kwa bure, tuwapatie kwa nini?
Kwa bure.
Kwa bure. Amuzaka ni ya mapadre. Zaka ni ya mapadre. Zaka ni ya mapadre.
Ile ni pepo ile ya shetani.
Zaka ni kanisa ya nani? Ya shetani.
Ya shetani.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana tunawaambia mama yangu, dada yangu, Yesu mwenye tuko naye ni Mungu mwenye iko mnatenda, iko nasaidia watu.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Kama uko na tatizo kule, uko na hitaji fulani, sisi tunakualika kesho. Kesho tutakuwa tena hapa magharibi, si ndio vile?
Ndiyo.
Hapo si ndio vile?
Ndiyo.
Tutakuwa tena hapa kesho magharibi.
Ndiyo.
Kama utakuwa na hitaji wewe fika hapa. Kesho tutaanza partiri ya 15 register. Tutaita kila mtu, mapastere wote kule mwende waambia gisi kesho tena tunafika hapa.
Ndiyo.
Tunakia waambia tena kweli, hatutanyamaza. Sie tunasemaka kweli bila kusema bongo.
Hapana.
Na maneno yenye tuko nawaambia njoo nini?
Bongo, ndiyo. Kweli.
Kweli. Amina, amina, amina.
Amina.
Huku Kyala hakuna mtumishi wengine wa kusema kweli sasa sie.
Ndiyo.
Sie ndio tunasemaka nini? Kweli.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Imagine wanachimbula mchisimu chisomo, mwachile chisimu ndio wanakuwa nabatizia watu na wewe unafanya hivi. Sie tunawauliza, mtupatie verse ya mtu mwenye ya chisomo, mtupatie hata verse moja fasi kwenye walichimbulaka chisimu mchisomo ndio wanakuwa nabatizia watu.
Mwilete.
Muilete.
Wamekosa
Anasema fumbo ya imani ni kubwa. Na vichiri unasema amen. Si hatuko vile. Yaani si ukileta kitu kenye kiko mu Biblia umekuwa deja adui wetu, tunapigana na wewe.
wewe.
Amina, amina.
Amina.
Na mie hapa Jacob, mie na bandugu yangu, tukileta kitu kenye hakiko mu Biblia, muko na droit ya kutukondane. Amina, amina, amina.
Amina.
Lakini vyote yenye tunaletaka viko munini? Mu Biblia.
Biblia.
Na yote ni nini? Kweli.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Ndio maana tuko nakia waambia Mungu mkubwa, wasomee verse ya mwisho. Tite, Tite, Tite. Tite chapitre 2 verset 13. Tutakuwa tena hapa kesho. Kesho tunakuya sema hapa maneno. Na mwenye atakuwa na kesho ya mwisho tunakukaribisha mwa hii magharibi ya leo. Ndio.
Tito sura 2 mstari wa 13.
Ndio nasomeka nini papa tu?
Inasomeka hivi: tukitazamia tumaini la baraka
Oui. Tukitazamia tumaini la baraka, ndio,
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa,
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa, ndio nani?
Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Yaani Mungu mkubwa ni nani?
Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Watu wa Chala siku wanasikia. Mungu mkubwa ni nani? Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Tunawaachia hapa Mungu mmoja mwenye mutakuwa naomba. Amina, amina.
Amina.
Sio vile?
Ndiyo.
Mungu mwenye mutakuwa naomba, Biblia inasema ni Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kristo.
Hapana kuomba Chitasamba, hapana kuomba Nyamirembe, hapana kuomba Nyalianga, hapana kuomba Chitasamba, hapana kuomba Malikia, hapana kuomba Mikaeli, hapana kuomba Gabrieli, hapana kuomba sijue baba yako, hapana kuomba mama yako, mama fulani, nani na nani.
Mungu mkali.
Wale wote ni viumbe, lakini omba Mungu mkubwa.
Ndiyo.
Biblia inatuambia Mungu mkubwa ni nani?
Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Mwokozi wetu Yesu.
Kristo ndio Mungu mkubwa.
Yeye ndio mwenye mkuu naomba. Amina, amina, amina.
Ndiyo.
Nikamatie Matthieu chapitre 6 verset 9. Ule ndio Mungu mwenye mkuu naomba. Ndio maana tuliwaambia kanisa yote yenye watu wanakuwa naomba watu wenye kufa ni nani? Ni ya shetani.
Ya shetani.
Unakuwa naomba mama uniombee. Wewe haujui kujiombea na wewe kwenye Mungu kweli. Mama, haujui kujiombea na wewe, haujui kufungula kinywa mbele ya Mungu wako. Mama uniombee. Niombee.
Niombee, mama niombee, mama niombee.
Malkia niombee. Mama nani niombee. Na wewe hauna kinywa kweli. Na wewe usijiombea kweli. Wewe ndio utakuwa unasema tu Na wao hawezi jiombea. Amina, amina.
Amina.
Lakini sie Mungu wetu anatuambia tuombe, sio vile?
Ndio.
Sie Yesu wetu anatuambia tufanye nini?
Tuombe.
Okay, kamata Mathayo chapitre 6 verset 9 inasomeka hivi.
Hakika inasomeka hivi.
Oui.
Basi ombeni hivi.
Basi ombeni Msikie gisi watoto wachala tutakuwa naomba.
hivi.
Msikie gisi Yesu anatuambia gisi tutakuwa naomba. Inasema nini?
Basi ombeni hivi.
Basi ombeni hivi.
Baba yetu uliye mbinguni.
Eske mnasikia? Aseme sasa tutakuwa naomba, tunaomba nani? Baba yetu aliye Eske hii verse inasema tuombe mama yetu?
mbinguni. Aseme tuombe mama yetu.
Inasema tuombe nani? Baba yetu aliye mbinguni. Aseme wakati tutakuwa naomba tuombe Baba yetu uliye mbinguni. Hapana mama yetu. Wewe kuomba mama yako ule uko napoteza wakati yako bure, lakini si Yesu anatuambia wakati tunaomba tukuwe naomba nani? Baba yetu aliye mbinguni. Asa bo na mababa lakini ni bamingi. Bababa ni bamingi. Hapa nikasema baba wale bababa wote wataniona. Mbaba anajulikanaka kujina yake. Asa ule baba mwenye iko mbinguni tujue kama ni nani. Amina, amina.
Amina.
14 14 Jean. Jean chapitre 14 verset 14. Wakati mnakuwa naomba muombe Mungu mmoja. Ule Mungu mkubwa mwenye sisi tumekuya acha mwa hii ropwe. Ule jamu yatawasaidia nyie wote. Wamesema wakati mnakuwa naomba mnasema Baba yetu uliye mbinguni. Sasa ule baba mwenye yuko mbinguni ni nani? Yohane 14:14 inasomeka nini?
Yohane 14:14 inasomeka hivi.
Oui papa.
Kama mkiomba neno gani kwa jina langu.
Unasikia ule ni Yesu anasema kama mkiomba neno gani kwa jina langu mimi Yesu. Mnasikia? Vedile baba yetu mwenye yuko mbinguni ni nani?
Yesu Kristo.
Vedile Yesu ndio baba yetu. Anasema kama tukiomba neno lolote kwa jina lake, anasema nini?
Nitalifanya.
Aseme atatufanyia lote lenye tutamuomba. Basi yeye ndio baba yetu. Amina, amina.
Amina.
Ndio maana magharibi ya leo tunawaonesha Mungu wa kweli. Mungu wa kweli ni nani? Yesu Kristo. Mungu haiko utatu. Mungu ni Mungu mmoja. Huko Mungu mmoja na yeye jina lake ni nani? Yesu Kristo. Na yeye ndio baba yetu. Wakati unaomba unasema baba yangu Yesu, nimefika mbele yako, na Yesu atakusaidia. Ndio maana nyie wote ninawaambia kesho tutafika hapa. Na Yesu amesema maneno yake, anasema kila mwenye iko na tatizo, mwenye iko na mzigo, amekosa afanye nini? Yesu amekuja juu ya kusaidia kila mtu. Amina, amina, amina. Ndio maana sasa magharibi ya leo tunawaambia kwamba Yesu Kristo ndio Mungu wa hii Ropwe. Mungu wa hii Ropwe ni nani? Yesu Kristo. Mungu wa Ropwe Chala ni nani? Yesu Kristo. Mungu wa Ropwe Chala ni nani?
Yesu Kristo.
Nani anastahili kuabudiwa? Yesu Kristo. Nani anastahili kuinuliwa? Yesu Kristo. Nani ndiye Mungu wa kweli? Yesu Kristo. Nani ndiye Mungu wa kusamehe? Yesu Kristo. Nani ndiye Mungu wa kupumzisha watu? Yesu Kristo. Nani ndiye Mungu wa kusamehe dhambi? Yesu Kristo. Tuseme tena mara tatu: Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Magharibi ya leo tutakuwa tena hapa kesho. Hivi nyewe wote wenye mmetusikia, adrese yetu tunakuwa Kuropwe Malera. Hivi tena kesho tutakuwa pale na ibada kuanzia 9h mpaka 11h. Magharibi tutakuwa tena hapa. Na kama utakuwa na ulizo, sie tunakaribisha kila mtu. Amina, amina.
Amina.
Yesu yetu haiko kusema sema fumbo ya imani ni kubwa, hapana. Kama unakuta tunadanganya wala na ungekuta sie tunasema bongo, unakia tuonesha mabongo. Amina, amina.
Amina.
Ndio maana tutakuwa tena hapa kesho. Nyie wote wenye mlitusikia leo, wenye wamekwazika na nyie Mungu awabariki, wenye wametusikia, nyie wote Mungu awabariki. Mungu abariki roho yote ya Chala, wa baba na mama, wa komersa, wa motari, wa kuujisha majani pale juu makururu zetu zikule. Nyie wote tunawasalimia kwa jina la Yesu na Mungu awabariki. Tutaonana tena kesho. Omwami abie nenyu.
Amina.